Alhamis tulivu kabisa tarehe 14 mwezi wa 11 2019, na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji Sauti Mpya kwa Tanzania Mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema Ndayiragije apata dawa kuiua Guinea ya Ikweta. Timu za CECAFA wanawake zatua da, na habari nyingine nasema Salah kuzikosa Kenya Komoro. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji Sauti Mpya kwa Tanzania Mpya leo Alhamis Novemba 14. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema wamejileta wapinzani wa Stars, waamuzi watua da. Na habari nyingine nasema joto la usajili la tesa wa Brazil Simba Sports Club, mrithi wa Mayanja bado. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima Alhamisi. Na gazeti jingine, gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Ndayiragije awapa maujanja Stars ili waweze kuiua timu hii ya Equatorial Guinea. Kilimanjaro Stars wapa kufanya vyema CECAFA 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema ushindani wa namba Simba wazidi kushika. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Kaseja atabiri ushindi Stars 2-1, ushindi ulioupata timu ya Taifa Stars dhidi ya Sudani ugenini. Na habari nyingine katika gazeti nasema kina Kagere Chama matumbo joto. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Salah aondolewa timu ya taifa ya Misri, na 100 kushiriki michuano ya gofu. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Stars wagombea namba, CECAFA mambo yazidi kuiva, na Real Madrid kuvunja benki kumsajili Mbappe. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Aussems akili ligi kuu ngumu. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Samatta Msuva kuibeba Stars kwa Equatorial Guinea. Hapa kuna zile takwimu ambazo wanazo Taifa Stars pamoja na Equatorial Guinea. Kwa hiyo kuweza kuzipata vizuri kabisa, nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi juu ya takwimu hizi za Taifa Stars na Equatorial Guinea, ambapo za mechi za mwisho zilizopita Taifa Stars wameshinda mechi moja, Equatorial Guinea wameshinda michezo mitatu. Magoli yaliyofungwa, Taifa Stars wamefungwa 5, Equatorial Guinea magoli 2. Taifa Stars wametoa sare 4, wakati Guinea wao wametoa sare 5. Mabao ya kufunga kwa upande wa Stars ni 8, mabao ya kufunga kwa upande wa Equatorial Guinea ni 17. Katika kipindi cha kwanza magoli 5 na katika kipindi cha pili magoli 3, wakati katika upande wa Equatorial Guinea kipindi cha pili wameweza kufungwa magoli 6 na katika kipindi cha kwanza wakifungwa magoli 11. Mabao ya kufunga 13 na kwa upande wa Equatorial Guinea magoli 14. Ushindi mkubwa ulikuwa dhidi ya Somalia ambapo Taifa Stars ilishinda magoli 7-0, wakati ushindi mkubwa kwa upande wa Equatorial Guinea waliweza kushinda dhidi ya Sudani Kusini magoli 4-0. Basi kwa data zaidi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na tukiachana gazeti hili, basi gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba hakuna kulegea, kipa Gor Mahia amtumia salamu Kaseja, na JPM mgeni rasmi Arts Festival. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Ndayiragije Samatta washtukia Equatorial Guinea, wasema dawa ni Taifa Stars kukimbiza mwanzo mwisho ili kuweza kuibuka na ushindi. Lakini basi kuweza kujua lakini na kitu gani, nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kufahamu kwa undani zaidi. Aussems afunguka Simba anayoitaka. Salah kuikosa Kenya leo kufuzu AFCON 2021. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema kisa Yanga Bocco aifumua Simba Sports Club, mabosi wa haha Mbrazili majanga. Madadi asema matajiri wanaingilia kazi. Na habari nyingine nasema kumekucha Yanga, sindano 5 za bosi mpya, akizubaa tu inakula kwake. Kikaango kwa Yanga, Azam, Simba ukizingua tu umefyekwa. Na habari nyingine nasema Mourinho apelekwa Arsenal. Kili Queens inaanza upya huko CECAFA. Na habari nyingine nasema chupuchupu striker nusura afie uwanjani. AFCON kesho Ijumaa, Stars versus Guinea saa 1 kamili usiku. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti huu unapambwa na habari kubwa inasema kufuru, Madrid wajiandaa kufanya jeuri kwa Kylian Mbappe. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Shaka aanza kusaka nyumba Milan. Na gazeti la mwisho ni gazeti Sport Extra Alhamisi likipambwa na habari kubwa inasema Yondani ataja wawili wapya Yanga, asema pale mbele kwa kina Molinga pafumuliwe. Na habari nyingine nasema Arsenal wamtaka beki wa Juventus. Yanga wambakisha Mkwasa awaaibishe Simba da. Na habari nyingine nasema Stars versus Equatorial Guinea, Taifa Stars baba lao. John Bocco amtisha striker mpya Simba, ataka sajiliwe watano. Hilo ni gazeti la Sport Extra likipambwa na habari kubwa hizi katika ukurasa wake wa mbele. Na kabla ya kuondoka, basi tutazame zile katuni zilizopo katika magazeti haya kwa siku ya leo ya Alhamisi, ambapo katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania, katika gazeti hili la Mtanzania ambapo kuna katuni hii ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa yuko na jamaa, amekutana na jamaa hapa, anamwambiaje? Mzee Baba anamwambia huyu jamaa, asa kumbe mkeo huwa anachepuka. Huyu jamaa akamwambiaje? Anachepuka? Mzee Baba anasema, ndio, ndio, jana jioni nimemuona mitaa ya Sinza na dereva wa bodaboda. Jamaa anamwambia, ehe. Walipona foleni ndefu, ikabidi yule bodaboda atumie akili ya kuchepuka ili wahishe mkeo nyumbani. Jamaa akasema hovyo. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yupo na jamaa hapa, nyuma yake kukiwa na mlima Kilimanjaro. Huyu jamaa anamwambia Wakudata, ukiwa mji huu usitupe chochote. Wakudata anauliza anasema, kwa nini? Ukitupa utakamatwa. Mbona nilitupa 10,000 waliokota? Kwamba ukitupa kitu kingine unakamatwa, lakini ukitupa hela ukamatwa, watu wanaokota. Basi Wakudata ndiye anahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 14 mwezi wa 11 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Alhamisi njema.